Hello, mambo zenyu. Leo nawaletea pishi la scones. Najua wengi mlitamani sana kujifunza scones. Basi leo ni siku yenu. Karibuni sana. Kama we ni mgeni, karibu sana. Kama we ni subscriber wa siku nyingi, basi nataka nikuambie tu I love you so much na asante sana kwa support yako. Hapa napima unga kilo 1, usijali. Kama we hauna mizani, basi kapime kwa mangi tu. Pima kwa mangi kilo 1. Tunaweka hapa kilo 1 kwa ajili ya kupika scones zetu za leo. Hapa ninapima na mizani. Yes, napima na mizani kilo 1 na gramu 250, yani kilo 1 na robo. Na tray yangu kubwa ambayo ukifanya kilo 1 haijai vizuri. Kwa hiyo ili tray yangu ijae, basi na lazimika kufanya angalau kilo 1 na robo. Kwa hiyo hapa nimeshapata gramu 1250. Kama unaona hapo najaribu kupunguza, inapungua tena. Ehe. Imekuwa 55, nimepunguza hapo, napunguza tena. Hiyo. Lengo nataka nipate gramu mia na 1250, sorry. Kwa hiyo unga wetu hapo uko tayari. Tunaweka vijiko vitatu vya sukari. Hii ni sukari, just sukari ya mangi tu, sukari ya mangi. Naweka vijiko vitatu. Naweka na chumvi nusu kijiko. Tunaelewana shoga yangu, chumvi naweka nusu kijiko. Haya ni maziwa ya unga shoga yangu. Maziwa ya unga naweka vijiko vitatu vilivyojaa. Yaani vijae vijae tena, na ukihisi kama havijajaa basi ongeza. Na ili kijiko nalitumia likubwa. Ehe, kwa hiyo kuna kijiko nimeona nimekipunja, kwa hiyo nimeongeza kidogo. Kwa hiyo tutachanganya vizuri. Mpaka ichanganyikane vizuri. Okay? Tuna hamira yetu hapa, tutaweka one sachet. Inatosha kabisa one sachet. Tutaweka one sachet. Yes, tutachanganya vizuri. Tutachanganya vizuri kama unavyoona. Kila siku nasema take time ukiwa jikoni, usiwe na hurry. Yes. Naweka Prestige. Hii ni Prestige. Yes, naweka Prestige kijiko kimoja kilichojaa. Naweka na yai moja. Don't try this at home, baby. Ukivunja yai ukakuta limeoza ndo utafurahi. Lakini mimi mahali nachukua mayai na waamini. So hapa ninaenda kukanda na mashini jamani, ninakanda na mashini baby wangu, ninakanda na mashini. So nimeweka hapo jamani, nimeweka hapo na saga, naanza kukanda. Naanza kukanda. Una haja kuweka maziwa tena, maana tuliweka maziwa ya unga. Hapa naweka maziwa tu ya maji jamani. Nika nimesahau kumbe nimeweka spidi kali jamani, nikapunguza spidi. Kwa hiyo hapa unga wetu jamani umekandika. Na ukitaka uwe na scones nzuri, siri moja ni kuweka maji kidogo kidogo. Yaani usiweke maji pap, weka maji pap, alafu sasa uanze kukanda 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 ukiongeza maji. Tumefunika unga wetu, umeumuka kwa dakika 30, ndio huu hapa. Umeona umekuwa double size, eh? Sasa tumeutoa, tuna umasaji. Yes, usipite stage ya kumasaji. Masaji unga wako, donge lako kwa mapenzi. So this time around I'm not going to use a scale. Mizani. Sitatumia mizani kwa sababu naona wengi wenu hamna mizani. Mtu akileta pishi la mizani mnapata shida. Kwa hiyo mimi hapa nimekata, lakini kama una mizani basi utakata gramu 50. Yes, gramu 50 it's a perfect size ambayo inatosha kabisa. Hizi scones ukifanya nene sana haziivi vizuri. So ni vizuri ufanye tu ndogo, zisiwe nzito. Tunataka scones zetu ukiziminya dada, unaminya unaachia scones inarudi. So unaminya kidole linabaki hapo, scones inakuwa nzito ndani. Unanielewa shoga yangu? Ehe. Unakata donge lako unaweka vizuri, unaimasaji haraka haraka hivyo. Unaimasaji taratibu, sio haraka haraka. Una masaji taratibu, unaweka. Hii hapa nilikuwa na haraka nadhani. So madonge yangu ndo haya. Sijahesabu hata yametoka mangapi, ndo kama hivyo yalivyotoka. Kwa hiyo tutayafunika yaumuke baby. Yanaumuka kwa mara ya pili. Kumbuka tuliacha donge letu kaumuka, umeona eh? Ehe, hapa yameumuka lakini bado tutakavyoweka jikoni yataumuka zaidi. So napasulia yai moja kwa ajili ya kupaka juu. Yai ni moja kama ulivyoona shoga yangu, kwa ajili ya kupaka juu. Kwa hiyo ulipige mpaka litoe povu, lipige mpaka litoe povu ndio litakuwa lipo tayari. So scones zetu ni hizi hapa.
Tunaanza kuzifanyaje? Kuzipaka yai. Yes, tunazipaka yai. Tunapaka yai, tutapaka zote. Tunataka zishine na ziwe na rangi nzuri pia. Sawa, kama unavyoona tunavyopaka tu inabadilika. Kama sio mpenzi basi wa yai unaweza ukapaka maziwa. Lakini mimi ni mpenzi wa yai basi nimepaka. Na kama yai pia linakukera labda, but hainaga harufu, mimi sijawahi kusikia harufu. Na kama unaona inaweza ikaleta shida basi unaweza ukaweka katone ka vanilla kwenye yai lako kuondoa ile harufu ya vanilla, but it's okay kuondoa harufu ya yai, it's okay. Yani si haina shombo, yes, inaiva vizuri na haina shombo. So karibia hapa tunamalizia, na unaweza ukaona toka tumeanza mpaka tunamaliza madonge yetu yanaendelea kufutuka, yanaendelea kuwa makubwa. Okay, so naeka ufuta. Huu ni ufuta, huu umekobolewa. Kuna ufuta ambao haujakobolewa, lakini huu umekobolewa kama unavyoona ni mweupe sana, umekobolewa. Kwa hiyo nitaeka kwenye skonzi zangu zote, nitanyunyiza namna hiyo. Kwenye skonzi zangu zote mpaka nijiridhishe zimekaa sawa. Unaweza ukaweka nyingi, unaweza ukaweka kidogo. Yaani hapa ni wewe tu jinsi unavyopenda wewe. Mimi nilipenda niweke hivi, nisiziweke kidogo sana na nisiweke pia nyingi sana. Wastani tu ya kwangu niona it was okay. Cheki. Cheki sasa, mtanisamehe. Cheki. Bado hapa hazijavimba vizuri, yani zinavimba. Yaani kadri tutakavyozidi kukaa zinazidi kuvimba. Kwa hiyo hapa ziko tayari kuweka kwenye oven, tayari zimeshaumuka, tutaenda kuweka kwenye oven. Yes, tutabake na oven. Hii ni oven ya gesi, hii ni oven ya gesi, nitabake nayo. Huyu ni mwanangu Joan, alikuwa ananisaidia kuweka. So bwana we, nikawa nasicheki kama zimeiva. Si gesi imezima ndugu yangu, gesi imezima. Nikachoma nikasema imeiva, kuangalia naona bado hazijawa. So hapa naziangalia nikaona bado ni nzito. Na chini zilikuwa bado hazijaiva. Nikadhani bwana kwamba gesi tu ilizima, kumbe gesi ilikuwa imeisha. Kwa hiyo ikabidi nizigawe nihamishie kwenye oven ya umeme jamani. Nikamishia hapa kwenye oven ya umeme, ndo hivi tarara zimeiva. Hizi ni nusu. Kitray changu cha oven ya umeme ni kidogo. Kwa hiyo niliweka baadhi nusu kwanza, afu nikaja nikamalizia. Jamani, kama hujasubscribe usisahau kusubscribe, like, comment and share kwa wengine. Nawapenda sana. I love you.